Bwana, hatimaye mchezo wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara umetamatika. Young Africans wanaondoka na ushindi wa goli 5. Niko na shabiki wa Young Africans hapa. Bwana, mambo vipi?
Mambo poa.
Mambo fresh?
Kama nguzo za Kiislamu 5 5. Ya.
Ni mwendo wa 5G.
Mwendo wa 5G wanasema tumenunua. Kama tumenunua tutaendelea, unavyoendelea tutajua kama tunanunua au kiwango. Ya.
Wanasema mmenunua hizi 5.
Unajua tumenunua hizi tano. Zile tano tulinunua kwa manispaa na hiyo wanasema serikali wenzetu tumenunua tano. Sasa uko tunakoendelea tutajua tu.
Bwana, Maxi Nzengeli amefunga goli 2 leo. Mchezo uliopita alipiga goli 2.
Ndio.
Maxi Nzengeli ni mchezaji wa aina gani kwenu?
Yaani yule mchezaji sijui niseme mchezaji wa aina gani.
Naam.
Yani kwamba ndio maana tulikuwa tunasema tuna imani na viongozi wetu wa usajili wanaofanya. Kwa hiyo mpaka sasa bado tuna 100% usajili uliofanyika ni mzuri.
Bana, mwanzoni wakati usajili wachezaji wanatambulishwa, kama mlikuwa na wasiwasi sana. Wachezaji wengi walikuwa hawajulikani tofauti na wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa sasa wanawazungumziaje viongozi lakini pia wachezaji ambao wamesajiliwa?
Kwa binadamu mwenye akili timamu wasiwasi ni wajibu. Wasiwasi ni wajibu, lazima uwe na hofu ya Mungu. Ni vitu vya kawaida kuona, kwa sababu mtu mjui anasajiliwa mtu aina gani, itakuwa kama ile ya Nabi au inakuwaje. Lakini tumeona usajili uliofanywa na viongozi ni mzuri, na kama mapambano unavyoona Max Nzengeli anaweka tena mbili. Tunakaa juu na sijui lini tutashuka pale juu.
Bana, sasa mmepanda juu, mpo kileleni.
Tupo kileleni, tumewashusha wekundu wa Msimbazi.
Mmewashusha wekundu wa Msimbazi. Mpo juu kileleni, kuna baridi kule.
Kawaida tutaongeza makoti tu, tutaongeza makoti.
Bwana, tukizungumzia mchezo wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara siku ya leo, lakini pia Young Africans ya msimu huu chini ya Gamondi, tofauti na Nabi, kuna tofauti wowote?
Tofauti yupo kwa sababu Gamondi mtu yote anafunga, alafu mpira unachezwa kasi.
Naam.
Umeona kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwenye mashambulizi. Kwa hiyo tofauti ipo. Nabi tulikuwa na mshambuliaji mmoja tu, Fiston Kalala Mayele, ndio alikuwa mfungaji, lakini sasa hivi kila mtu anafunga. Umeona siku ile Jobu alifunga, leo kafunga yao yao, Kwasi, jeshi la mtu mmoja. Kwa hiyo yote anafunga. Kwa hiyo tofauti upo.
Bwana, kwa sasa ni kama hamkumbuki kabisa kuhusu Mayele.
Tunasahau taratibu taratibu, tunasahau Mayele.
Nabi vipi, bado mnamkumbuka?
Ila tunakumbuka kwa mema yao waliotufanyia, kwa sababu wao wana heshima yao, wametufikisha finali, pesa finali ya shirikisho.
Naam.
Kwa hiyo wana heshima yao, tukifungua vitabu kumbukumbu zitakuwepo. Ila na hao waliokuja nao wanatengeneza rekodi yao. Gamondi anatengeneza rekodi yake na wachezaji wanatengeneza rekodi zao.
Kwa hiyo ni kama lile gap la Mayele halipo kwa sasa tena.
Kuna siku moja nilimsikia Ally Kamwe akawa anazungumza kwamba ile timu ya Nabi na timu ya Gamondi kwamba kama wanakutana basi Nabi anaweza kapigwa hata 10. Umeona? Tukawa tunamuona kama huyu jamaa chizi au kalewa, lakini kwa kinachoendelea mimi naanza kumuelewa Ally Kamwe kwa sababu yeye alianza kukiona nini kwa mazoezini mpaka kutoa kutuambia vile. Kwa hiyo naamini kama tukipata kikosi hili cha Nabi na kikosi hiki basi Nabi kazi alikuanga nayo.
Bwana, mkikutana Novemba 5, tarehe 5 mwezi wa 11 na wekundu wa Msimbazi Simba, unatuma salamu gani?
Maneno wanasema maneno mengi huleta uongo. Tuombe uzima na uhai. Wanasema tunanunua basi tutawanunua wao. Ya.
Kama mnakwenda kuwanunua wekundu wa Msimbazi.
Tutaenda kuwanunua wao wekundu wa Msimbazi.
Mnawapiga ngapi wale?
Kwa sababu wakubwa wenzetu tutaangalia namna hata tatu hata mbili.
Hamwezi kuwapiga 5.
Kwa sababu wakubwa wenzetu tutaangalia namna na wao watakavyokuwa watakavyoongea. Kama wataongea sana basi tutapiga tano ili kuzilisha. Kama kwa sababu wale wakubwa wenzetu basi tutapiga tunavyojua sisi hata mbili tatu. Hiyo vinawezekana.
Vinawezekana. Bwana, kuelekea michuano ya klabu bingwa barani Afrika dhidi ya El Merreikh, huenda mkakwenda pale nchini Morocco. Hii inatuma ujumbe gani kuelekea michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika?
Mechi inachezwa Rwanda.
Kuna uwezekano pia ikapelekwa Morocco kwa tetesi ambazo zilizopo mpaka sasa.
Mechi inachezwa inshallah, sisi popote. Sisi popote tunapambana. Watupeke kama Morocco kama popote, isipokuwa sisi tunaamini kikosi chetu popote barani inafanyika.
Mtapiga
Yaani haina shaka kabisa.
El Merreikh wategemezi 5 kila.
Hapana shaka. Wewe nitafute tu, ngoja ngoma icheze kipata leo nitafute afu nitakuja kwambia.
Wengine wanasema hizi 5 mnapiga timu ndogo ndogo.
Kama ipi JKT Ruvu sio timu ndogo baba, KMC sio timu ndogo. Timu ndogo wanaitaka hao timu ndogo ya aina gani? Timu ndogo niambie timu ndogo wani au timu ndogo ipoje?
Ni kama hizo wanasema timu ndogo.
Uniambie baba timu ndogo ipoje? Wale wote wanacheza ligi kuu ya NBC ya Tanzania baba.
Wanasema hizi ambazo mkutana nazo ni ndogo.
Unasemaje huyu mtu mdogo? JKT kasota kwenye ligi daraja ya kwanza huko au sio bwana? Sasa hivi amepanda. KMC mwaka wangapi yupo afu namwambia timu ndogo. Hayo ni maneno tu ya kujificha kwenye kichaka. Sasa wao timu kubwa tutakutana tena. Walituokota Tanga kwenye matuta, basi tuombe uzima na uhai. Tutakutana nao tena sababu ligi ndio hii.
Bwana, ile kasi ya mchezo wa leo, Young Africans walikuwa very speed, yani unawazungumziaje? Walikuwa kasi.
Ile ndio nasema Gamondi style.
Ile inaitwaje?
Gamondi style.
Ile Gamondi style.
Na yale magoli yanaitwa Nzengeli style, ndio maana tumechomekea hadi dogo, simuona amechomekea. Tumechomekea.
Na dogo kachomekea bwana.
Na dogo kachomekea.
Max Nzengeli mpaka leo inaendelea. Max Day.
Kama tunachomekea sasa hivi ndio style yetu hii. Tulikuwa tunachomekea, hata ukivaa suti sasa hivi unachomekea.
Na suti unachomekea?
Ya.
Mwendo wa kuchomekea.
Mwendo wa kuchomekea.
Bwana, nikushukuru kwa time yako.
Mimi nashukuru sana, nitafute tena kwa wakati mwingine.
Tuko pamoja.
Haya, asante.